Naam, mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, huu ni msimu wa pili sasa, na nimefika hapa Papa Roti, mimi pamoja na timu Mahanjumati kwa ujumla, pamoja na washiriki wote ambao waliweza kufika katika hatua hii ya episode ya pili, kwa maana ya kwamba watu ambao waliweza kupita katika mchujo wa awali, lakini leo wamekuja kufahamiana, kuweza kujulishana umetoka wapi, unafanya nini na vitu kama hivyo, shughuli hii ya mapishi unaichukuliaje wewe. Kwa hiyo kikubwa hapa leo ni ku have fun, kuweza kuzungumza mawili matatu, kuweza kushare ideas na vitu kama hivyo, lakini pia kutakuwa na maelekezo kutoka kwa machef kutokea hapa Papa Roti kwa lengo la kuweza kuonesha ubunifu, ujuzi, kushare experience na vitu kama hivyo. Kwa hiyo karibu.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020, na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Hey.
Halo dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni.
Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni?
Sahani na glasi zote zimevunjika.
Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
This year for cocktail bars, I think better than last year. We improve already, and the one attend the audience also, they already familiar now to each other, and they transfer the experience to each other. So this is the reason.
Uzuri wa jinsi tulivyopata top 20 wa mwaka huu ni tofauti na mwaka jana. Mwaka jana ni kwamba tulitaka watu watume clips then tukachuja kutoka kwenye clips. Lakini mwaka huu tumetaka waje physically studio, kwa tukawapa activity ambazo kutokana na zile activity tukaweza kuchagua top 20 ambayo sisi kama majudges tunaona uwezo wao wa kufanya kazi wakiwa jikoni, Usafi wao na vile vigezo vyote ambavyo tulikuwa tunataka kuviona kutoka kwa competitors wa mwaka huu, na that's why tukapata top 20 ambao wamekizi vile vigezo, lakini pia ni watu ambao naamini watakuwa ni tofauti kuliko mwaka jana, kwa sababu utofauti wa mwaka jana ni kwamba tulichukua clips bila kumjua uwezo wa mtu physically, na this year tumepata kuwapa challenge na kuwaona physically jinsi gani wanafanya kazi wakiwa jikoni.
Actually, the useful for Papa Roti to join the program to teach the people and to give them our experience of how to present the drinks, how to greet the customer, and how to provide everything to the customers, and also the presentation. What is the finalized for the presentation?
Today we're talking about three items, okay, from our menu. Okay, we have appetizer, we have a main course, and we have a dessert. Okay, we'll start now for the appetizer. This is our appetizer. It's Texas cheese fries. Texas cheese fries, it's fries, mix it well with two kind of cheese to be melted. Then we'll put it chili beef. Chili beef, okay? And we serve with jalapeno and the dressing, ranch dressing. This is our appetizer. Next, it's our main course. This is our steak. We have five kind of steak, but today we're talking about the ribeye steak. This ribeye steak, really, this is my favorite, okay? We have T-bone steak, we have ribs, we have Sierra Leone, and we have beef fillet, okay? Plus the ribeye steak. We have many kind of side. We have mashed potato, we have rice, rice pilaf, and we have grilled vegetable and saute vegetable. And we have a sweet corn also, okay? We serve this one with two sides. This, our test, the marination. The marination, it's different. You will never, you will see, or you will check this different, the marination, okay, anywhere. Okay, this our meal dish. Now we're talking about our bun. Our bun, it's coming from Malaysia, okay? This bun, it's ready already. Prepare just for 15 minutes. We'll put it in the oven, okay? After 15 minutes, we can serve with many kind of topping. We have many kind of topping. This bun with Nutella topping and hazelnut. This is my favorite bun, really. If you will taste this one, really it's very delicious. Okay, guys? And thank you for to attend today. Thank you.
Naitwa Hadija Hashim Rungwe na mimi ni mama na ni mjasiriamali na pia ni mpishi. Hadija ni mtu fulani mwelewa sana, mara nyingi ni mpole na napenda kuwapa watu nafasi ya kuwasikiliza.
Ambacho nadhani kwangu mimi cha tofauti from the rest of the crowd ni kwamba nikifanya kitu changu chochote kile ninachokifanya napenda kufanya perfect.
Nasra ni mtu ambaye anajiamini, mimi najiamini na napenda ninapotaka kufanya kitu changu basi lazima nikitimize.
Stella Geoffrey ni binti wa Kiafrika ambaye anapenda sana urembo wa Kiafrika, vile vile napenda sana kupika. Mimi kupika naona ni part ya therapy yangu ambayo nikiwa na stress na nini napenda kuangalia video za mapishi au kuingia jikoni kupika.
Amina, napendelea ndizi Bukoba because of mi ni Msomali. Kwa Wasomali tunapenda ndizi za design yoyote, lakini personally ndizi Bukoba inanipa furaha fulani hivi na amani nikila ya viungo vyake, nazi.
Grace Michael ni mtu wa Mbeya, mimi ni Mnyakyusa. Grace ni mtu ambaye anapenda watu wote, pia ni mtu mwenye heshima, pia anapenda kujali watu.
Mimi zaidi ni mtu wa pwani, kwa hiyo chakula changu nitakuwa tofauti. Kwanza mimi ni mtu wa kutokea Mombasa, tofauti na Tanzania. Kwa hiyo taste tu ya kule na huku obvious ni tofauti. Kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri inshallah.
Kinachonitofautisha na watu wengine ni ni jinsi ya upikaji wangu, sababu nina upikaji wangu wa kitofauti.
Nimependa kupika kiasi kwamba nimeamua kufanya kupika kama biashara yangu. Nimejiajiri, ninapika.
Judith mcheshi, mkali, anaongea pale anapotakiwa kuongea, na vile vile napenda sana kupika. Napenda kupika kiasi kwamba naweza kitu nisile mimi, ila nikawapikia tu watu kwa sababu wanakipenda.
Fatma Juma kwanza ni Mzanzibari, ni mpole, anapenda kushirikiana na watu na pia anapenda kupika. Pia anapenda sana kujaribu. The way kasikia kuna chakula fulani kinapikwa hivi na hivi na hivi, yuko tayari kuharamika ili akipike kile chakula atoe matokeo mazuri.
Nikikaa jikoni is my happy place. Nikipika kwa sababu napenda ubunifu, napenda everything about art, sanaa. Kwa napenda kupresent my food into that, yani najumuisha vyote kwa sababu chakula unaweza ukakiremba utakavyokipika, ukikanukia, ukakipresent. Kwa napenda kuvijumlisha vitu vyote navyovipenda into my food.
Kwenye haya mashindano nimeona tuko wavulana wachache, kwa naamini mvulana tayari ana nafasi yake ya kushinda zaidi, na pia naamini wengi hawapendi upande wa kupika nyama.
Eliada naweza nikamwongelea kwamba ni binti fulani creative, mwelewa sana, alafu anapenda kumpa kila mtu nafasi ya kusimama, especially mwanamke ama binti.
I'm very excited. Kuja kuanzia Arusha, it means kwamba I believe in myself. Yani come what may, inamaanisha kwamba I'm ready for anything kwa sababu we are here to learn. So whatever it takes, I'll bring the best out of it.
Ni mtoto wa pili na pia ni mwanafunzi wa chuo. Pia Domina ni mtu ambaye anapenda kupika na anapenda kula. So kwenye hivyo kupenda kupika na kula, yani that's why napenda kutafiti, yani hiki chakula kinapikwa vipi, kina taste vipi ukichanganya hiki na hiki. That's why napenda kupika.
Huwa napika kuendana na mood. Unaweza kama mgonjwa labda au ni mzee au ni mtoto. Kwa najua kabisa hiki chakula nikimpa mtoto kitamfurahisha, atanyamaza, au hata mgonjwa ataweza kukila, au mimi mwenyewe naweza nikaa na stress. Nikasema sasa hizi sihitaji kula vitu vya sukari sana, nahitaji kula kitu ambacho kiko wastani, yani hakina nini.
Mwashamba anaweza kupika vizuri, na licha ya kupika, upishi pia ni biashara yangu. Huwa napika kwenye masherehe mbalimbali na mashughuli mbalimbali.
Mi napenda kupika wali, napenda kutumia vitu vya baharini, yani seafood kama prawns wale, hata wangisi, kupika kama mchuzi wa nazi.
Napenda kupika ndizi, nyama na vyakula vile vya kiasili kama kiburu, kitala, vyakula hivyo napenda pia kuvipika.
Mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, huu ni msimu wa pili wa mashindano ama mchakato mzima wa kumsaka mkali wa jiko. Leo tulikuwa hapa Papa Roti. Dhumuni kubwa la sisi kuwepo hapa siku ya leo ni kuweza kuwafanya washiriki kuweza kufahamiana, lakini lengo kubwa kabisa ilikuwa ni kwa ajili ya washiriki kupewa ujuzi, elimu ya namna ya kusave, portion, presentation ya chakula kutoka kwenye chakula kilichopikwa kutokea hapa Papa Roti.
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Hey. Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni? Sahani na glasi zote zimevunjika. Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zinahimili mabadiliko ya joto, unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya jikoni.
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Habari zenu? Leo pressure hakuna. Sasa kwa taarifa yenu, gesi ndio inapamba moto hapo. Okay, niko hapa kuwaintroducea hizi set za majiko. Kwa kwenye kila kaunta moja hapo ina session 4 za muhimu. Okay? Session ya kwanza ni sink, alafu kuna working space, kuna jiko lenyewe, lakini hapo chini tuna rack. Kwa hiyo tutaanza moja baada ya moja. Kwenye sink hapo kuna kidude hicho cha maji. Ukipress mara moja, unaweza kupress. Kila mtu apress. Ukipress mara moja maji yanatoka. Sawa? Ukitaka maji yasitoke una press tena. Na ukitaka kujua nani maji yanatoka, ina maana light itakuwa inawaka. Ukiona kuna light ina maana maji yako on. Ili uzime inatakiwa taa izime. Sawa? Tunaenda kwenye work area au work space. Mbele yenu hapo kuna vitu vitatu. Kuna hiyo nyeupe ambayo ina visu juu, hicho kiglasi cha ambacho tutakiwa kina mafuta. Kwa hiyo kwenye hivyo visu kuna visu vya aina tofauti. Kuna visu vya kupeel, hiyo seti yote ya orange hapo, kuna visu vya kupeel na mkasi. Alafu visu vya kuchop viko hapo pembeni tumening'iniza, sawa? Pia kuna chopping board na kuna hiyo basket. Kazi kubwa ya hiyo basket ni kwenda kufuata mahitaji sokoni. Sawa? Na imani chopping board kila mtu anajua matumizi yake. Yamewakuta eh? Haya, anyways, baada ya hapo kuna jiko. Hili jiko lina pleti 4. Pleti tatu ni za gas, hiyo moja ambayo haina hicho cha kusimamishia sufuria ni ya umeme. Kwa una jumla majiko 4. Kwa utaangalia time yako ya kupika, unataka kutumia la umeme ama la gesi, ni wewe mwenyewe. Upande wa rack hapo chini kuna drawer kwanza. Kwenye drawer utakutana na gloves na miko, baadhi ya miko na mifuniko ya sufuria. Sawa? Lakini hapa chini ukifungua chini kwenye hiyo milango kuna rack ambayo unatakiwa uivute kwa nje. Yes. Sawa. Masufuria yako yote ya muhimu yako hapo. Kuna sufuria na pan. Kuna frying pan na sufuria. Sawa.
Mifuniko ipo kwenye drawer. Sawa? Kama unataka kupika pishi ambalo linahitaji zaidi ya hizo sufuria au pan zilizokuwa hapo, tuna extra nyingine ziko hapo. Kuna extra pan, kuna makarai na kuna flat zile za kupikia, let's say chapati or anything. Sawa? Hapa pembeni kuna vyombo vya kusevia. Kuna different colors of plates na different shapes. Na kila mtu atatakiwa asevie kwenye plates hizo hapo. Kwa hiyo utachagua mwenyewe, hatukulimit unataka rangi nyeupe, ya kijani, blue, you name it. Kama transparent ile pale juu. Sawa eh? Depends na dish yako unaona itapendezea kwenye plate gani. Kwa sababu kikubwa tunachotaka kukiangalia ni presentation. Sawa eh? Okay, baada ya hapo kuna mabakuli pia. Kuna mabakuli ya size tatu tofauti. Kuna mixing bowl za size tatu tofauti. Sawa eh? Lakini pia kuna hizi bakuli ndogo ambazo za kumixia maybe sauce. Sawa eh? Kwa hiyo hatukulimit kitu gani unahitaji. Hapa chini pia kuna extra. Sawa eh? Kwa hiyo this whole rack ipo kwa ajili yenu. Mnahitaji chochote mnachukua kutoka hapo. Okay? Hii rack ya hapa ni Pyrex. Pyrex ni vyombo ambavyo you can cook and save in it. Na hii ina maana kwamba inapikiwa kwenye oven. Sawa eh? Hii ni Pyrex, ziko na size tofauti tofauti pia. Okay? Kwa hiyo you can bake in this na unaweza kusevia pia. Kuna na hizi mixing bowl za Pyrex pia nayo unaweza pia ukabekia. Hiyo ndio set ambayo mtatumia kila siku, kwa kila mtu atakuwa na seti yake na mahitaji yote yanapatikana hapo. Okay? Hii ni sehemu ya workstation, alafu tuna sehemu ya jiko ambayo ni ile pale. Kwa mahitaji yote yanapatikana pale sokoni. Sawa? Tutasogea pale kuangalia mahitaji yaliyokuwa pale, lakini atakuwa na change kutokana na task mtakazokuwa mnapewa. Lakini vile vitu ambavyo viko mainly vitabaki pale siku zote. One more thing kwenye hiyo hii tray hapa juu kuna spices zote zile za muhimu. Okay? Kwa kutaka chumvi, pilipili manga, bizari nyembamba ya unga, giligilani ya unga, kunakuwa na mdalasini ya unga na pilipili ya unga. Sawa? Na garam masala. Sawa? Kwa zile spices ambazo common zote ziko hapa. Ukitaka za ziada kama zile whole spices, yani viungo vizima sasa, ama vile ambavyo sio common sana kama hiliki ya unga maybe, sawa, mdalasini ya unga mtazikuta pale. Sawa? Kwa hiyo mngetazama vizuri hiyo station, kwa sababu kila mtu atadili na hiyo station kila wiki. Baada hapo niwakaribishe sokoni kuangalia sasa jinsi ya kupata mahitaji. Hapa ndo mahitaji yote mtayapata hapa. Sawa? Hapo mwanzo kabisa kuna raki ya unga. Juu unaona kuna self raising flour. Huu ni unga wa Azam ambao wenyewe una baking powder ndani yake. Kwa kama una pishi ambalo linahitaji kuweka baking powder, I advise utumie unga huo ili pia utakurahisishia time, sawa, ku save time. Ni unga ambao una baking powder ndani yake. Huo wa pili yake hapo ni Azam SPF. Ni new brand ambayo matumizi yake ni ya kama home baking. Ina maana ni unatumika kupikia vitu vyote vya ngano. Sawa eh? Tukitoka hapo na hizi zinakuja kwenye ujazo tofauti wa kilo 1 na kilo 2, lakini pia kwenye ujazo wa kilo 25. Sawa eh? Hapo nyuma kuna chupa za pasta, kuna different pastas. Sawa eh? Na raki nani hizi zinazofuata hapa? Sijui mnajua egg noodles?
Yes.
Yeah, hizi ni egg noodles. Hizi ni pasta, hizi zinatumia ngano, hizi hazitumii ngano. Sawa eh? Kuna cornflour, cornflour wote mnaijua, si ndio eh? Hii ni nazi kavu, tunaita desiccated coconut. Sawa eh? Matumizi yake mnafahamu. Okay. Hizi ni breadcrumbs. Alafu hapa kuna spices, whole spices. Kuna bay leaf kwenye dry ingredients sasa. Kuna bay leaf, kuna oregano, pilipili manga, karafuu, hiliki ya mdalasini. Sawa, vyote hivyo ni vizima. Alafu kuna hiliki ya unga ziko hapa. Sawa eh? Hizi jar nyingine tumeweka cornflakes na nuts, tumeweka aina moja tu ambayo ni cashew nuts, ambayo hii inatumika almost kwenye vitu vingi. Sawa eh? Okay, hapa mbele tuna vitu kwa ajili ya sweet things. Hii ni zabibu kavu. Hizi sprinkles, kuna hizi za chocolate, Hizi ni za sugar. You can use it kwenye whatever you want, vitu vya sweet. Okay? Haya, hapa tuna aromas. Hizi ziko different flavor. Kuna chili beef, kuna original flavor na kuna peri peri. Sawa? Pia tuna vanilla, kuna banana, kuna orange na hii ni lemon. Sawa? Hizi ni flavors, sawa? Kuna baking powder, baking soda, cocoa, siagi, condensed milk. Alafu kwenye syrup tuna ya strawberry, chocolate na hii ni maple syrup. Sawa? Pia tuna strawberry jam, kuna chocolate spread, asali, sawa? Tunakuja kwenye sauce nyingine, kuna tomato sauce, soya sauce zipo za aina nyingi, si mnafahamu? Hii ni light, sawa? Alafu kuna hii sweet chili, hii ni chili sauce. Chili sauce na sweet chili ni vitu viwili tofauti, sawa? Vinegar nayo tuna white vinegar na kuna apple cider vinegar. Okay? Na huku nyuma tuna sauces tofauti pia. Kuna classic soya sauce, kuna oyster sauce, wengi wanaijua wanaita mama sita. Yeah? Steak sauce, HP sauce, sawa? Kuna ketchup na kuna barbecue sauce. Sawa? Alafu upande wa cubes tuna beef, chicken na hii ni chili beef flavor. Sawa? Gelatin iko hapa. Mayonnaise na tomato paste. Kwenye fresh ingredients sasa, all the fruits unazozihitaji zipo. Watermelon, sijui machungwa, maembe, nanasi, all the fruits mnazozihitaji zitakuwepo hapa. Okay? Alafu kwenye vegetables pia vegetables zote ziko hapa. Pilipili hoho za rangi zote mtazikuta hapa. Nyekundu, manjano, orange, kijani, carrot, sijui maviazi, nyanya, everything mtakuta hapa. Okay? Na hii ni dispenser kwa ajili ya mchele. Na hii ni basmati rice. Unataka kuna nini? Una press tu hapa, unatoa kiasi ambacho unakitaka mwenyewe. Na hii imeandikwa hapa chini measurement yake, sawa? Kama unataka nani 300, 400 mpaka 500. Sawa? Okay. Na hapa pia kuna unga mwingine wa Azam ambao ni HBF na PPF. Kama ni wapenzi watazamaji wazuri wa Mahanjumati, mtakuwa mnajua matumizi ya PPF na HBF, sawa? HBF ni home baking flour ambayo inatumika kwenye matumizi yote ya vyakula vya ngano, sawa? Na PPF huu ni pure pattern flour, ni unga ambao mlaini sana na mweupe zaidi. Kwa hiyo unatumika kwenye vitu ambavyo kama vile keki, cookies, chapati pia ni mzuri pia kutumia chapati, sawa? Hapa tuna freezer ambayo vitu vyote vya bucha vitakuwepo humu ndani. Kuku, samaki, sijui whatever ambayo ya bucha itapatikana humu ndani. Sawa? Na hapa tuna display ya mitungi ya Oryx ya size tofauti tofauti. Lakini pale kwenye seti yenu mitungi tayari tumeshawekea. Okay? Haya, kwenye mkitaka vitu vya kwenye fridge like maziwa, cream, strawberries, vitu ambavyo vinahitaji kukaa kwenye fridge, mnafungua pale mnatoa. Na cream zipo za aina mbili. Kuna cooking cream na kuna whipping cream, sawa? Mnajua matumizi yake, utofauti wake, si ndio? Yes. Okay. Tungependa muwe wabunifu kubuni pishi ambalo litatumia Coco Plus, na atakayetumia Coco Plus atapata 2 extra points. Okay?
Hiyo ni juice.
Yeah, this is ni juice kutoka Azam ambapo Coco Plus hii ni mchanganyiko wa coconut na pineapple. Ni kama vile pina colada. But we are calling it Coco Plus. Sawa? Ukisikia kiu, tuna maji ya uhai kutoka Azam. Karibuni.
Na mtazamaji, hii ni Mkali wa Jiko msimu wa pili. Twende mapumziko, tukirejea tutakuwa na Chief Judge akiwagawa washiriki katika magroup ambayo magrupu hayo yatawafanya waanze heka heka pale jikoni kuoneshana ujuzi undava pale jikoni. Usiondoke.
Mko safi? Okay, now we are going to serious business. Nikikutaja namba utasogea hapa mbele. Sawa? Wewe shika namba yako 1, 2, 3, 4, 5.
Tafadhali kila mtu aje kuchukua namba yake aliyomtaja mmoja mmoja. Na ukishachukua unarudi sehemu yako. 6, 7, 8, 9, 10. Tafadhali. 11, 12, 13, 14, 15. Tutamalizia 16, 17, 18, 19, 20. Okay. Najua by now mmeshafungua upande wa pili na kila mtu kasoma alichoandikiwa, right? Okay. Leo mlikuwa na fursa ya kwenda Papa Roti kujifunza, lakini kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaviobserve. Baada ya kuobserve leo kuna maamuzi tumefanya. Sawa eh? Tuanza kuita namba 1 mpaka namba 5. Tafadhali sogeni mbele. Hapo tafadhali.
Yes.
By now kila mtu amesoma karatasi yake upande wa pili ameandikiwa nini. Sawa eh? Wale ambao wameandikiwa karatasi zao umetoka. Tafadhali utupishe. Ni karatasi zenu zinasoma nini? Okay, rudi kwenye session yako. Now, nitaomba namba 5 kuanzia namba 6 mpaka namba 10. Wasogee mbele. Karatasi zenu kila mtu amejua ameandikiwa nini, right? Baada ya majadiliano na kuangalia kilichoendelea siku ya leo, mwenye karatasi ambayo ameandikiwa abaki anaweza kwenda kukaa. Ni watatu, karatasi zenu zimeandika nini? Basi naweza kusema tupishe, utapewa maelekezo hapo baadaye. Namba 11 mpaka 15. Mlikuwa na chance Papa Roti leo, vingi mmejifunza. Mmeobserve na lengo kuu ilikuwa ni kuwafundisha jinsi ya kupresent sahani. Lakini while you are doing that, na sisi pia tulikuwa tuna observe vitu mbalimbali. Na baada ya hapo kuna uamuzi tumechukua. Mwenye karatasi ambayo imeandikwa baki, tafadhali ukakae. Na wale ambao wameandikiwa tafadhali tupishe. 16 mpaka 20. Nyinyi watano you are lucky kupita kwenye 20 bora. Nakumbuka mlikuwa wengi. Right? Mkafanikiwa kuingia kwenye 20 bora na leo mkapata nafasi ya pili ya kujifunza kutoka Papa Roti. Lakini pia tulikuwa tuna observe. This is a competition, anything can happen at any time. Wenye karatasi ambao wameandikiwa umetoka, tafadhali tupishe. Wale ambao wamepata karatasi zao zimeandikiwa wamebaki, Naweza kwenda kukaa.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Hey. Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni? Sahani na glasi zote zimevunjika. Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Before sijaendelea chochote, mpa nyinyi watatu msimame pale nyuma. Sogea kidogo. Na nyinyi watatu simameni kwa hapo. Nyinyi watatu simameni hapo kwenye kona hii. Nyinyi malizeni hapo nyuma. Sasa tuliwaambia nyinyi ndo mmetoka. Sawa, this is a competition. Lengo kuu ni kujua nini maana ya competition. Anything can happen at any time. Mmefanya task yenu ya kwanza, leo mmepata fursa nyingine ya kujifunza vitu vingine. Lakini ndani ya jiko kitu chochote kinaweza kutokea muda wowote. Sawa eh? Mnachotakiwa ni kuwa tayari muda wowote kwa mabadiliko. Naam, na kabla sijaendelea, naomba nyinyi mloketi mrudi huku mbele. Simameni hapo.
Nyinyi mlipata bahati ya kupata karatasi za kusema mmebaki. Sawa eh? Lakini hakuna aliyemzidi mwenzie naweza kusema. Sawa eh? Nyinyi wawili tafadhali kaungane na wale. Na nyinyi wawili hapo. Nyinyi wawili ungana na wale hapo. Lengo kuu ni kujijua. Wote mpo level moja mpaka sasa hivi. With the training mmepata, wote mmepata kwa pamoja, na ni matumaini yangu wote mmejifunza mkiwa pamoja. Sawa eh? Wale ambao mmeambiwa mtoke nje kwamba mtupishe, na wale ambao mmeambiwa mkae mmepita. Kila mmoja alikuwa na mixed feeling tofauti. Na lengo kuu la hii ni kwamba mnatakiwa mjijue wakati mko jikoni kuna changamoto. Good news is wote mko mnaendelea. Mmeshusha pumzi eh? Now hiyo ndo itakuwa ratiba yetu humu ndani. No one should settle kwamba anajiona yuko juu mwenzie yuko chini. Sawa eh? We want perfection. Tunataka result nzuri. Mwisho wa siku tupate kweli mkali wa jiko na tumcrown. Sawa eh? Sasa kwenye wanne nyinyi nitaomba mmoja wenu aje kuchagua karatasi hapa. Kwa karatasi usimame pale. Na nyinyi hapo watano, mmoja wenu ajichague aje kuchukua karatasi hapa. Nyinyi, naomba mmoja wenu aje kuchukua karatasi hapa katika hii group ya watu watano hapa. Mmoja wenu. Nataka hiyo karatasi uifungue afu usome ni namba ngapi? Namba 2. Namba 2 wewe ni group number 2. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa group number 2, wanne. From mwanzo kutoka hapo ulipo mpaka huyo hapo. Sawa eh? Kwa hiyo nyinyi mtajijua ni namba 2. Sawa eh? Na kuomba move huku mwisho. Move huku. Namba yako ngapi? Namba 3. Hapo ulipo mpaka huyu ni group namba 3. Sawa eh? Mama mwisho. Namba ngapi? Okay, sasa nyinyi ndio mtakuwa mtatufungulia dimba wiki ijayo. Nyinyi ndio group number 1. Kuanzia hapo mpaka hapo. Sawa eh? Naomba ambia mwisho. Nyinyi rudini hivi. Namba yako ni ngapi? Okay. Hapa mpaka hapa ni namba 4. Kwa hiyo group yenu ni group 4. Sawa eh? Namba ngapi hiyo? Namba 5. Nyinyi ni group number 5. Sawa eh? So far tushatengeneza magroup matano. Tuna group 1, group 2, group 3, group 4, group 5. So each week nyinyi wanne ndio mtakuja kucompete. Wiki nyingine ni nyinyi mpaka tutakapomaliza magroup yote matano. Sawa eh? I didn't choose this group, mmejichagua wenyewe. Sawa eh? Mwisho wa siku tunataka perfection, nitarudia tena. Na lengo kuu ya shughuli ya leo, like we always speak, mjifunze presentation ya sahani na portioning, kwa sababu hiyo ndio changamoto ambayo tulikuwa tunakutana nayo kwenye last season. Hichi kitu naomba, I don't want to see any disappointment for that. Sawa eh? I wish you all the best. Okay.
Nilipopata token yangu na kugeuza upande wa pili kuwa imeandikwa nimetoka kwenye mashindano, nilishtuka.
Kwanza nilishtuka kidogo, lakini baadaye nikajiuliza.
Nimetoka kwa sababu gani? Naanza kujiuliza.
Nikakubali kwamba kwenye mashindano yoyote watakuwepo washindi na watakuwepo watu ambao Wameshiriki na hawakuweza kuvuka level nyingine.
Inawezekana kweli kwamba muda wowote ukafanya kitu na ukatoka. Kwa hiyo inatakiwa kwamba uwe makini kweli katika haya mashindano.
Ila tulipofika pale nje kidogo tukaanza kupeana moyo. Itakuwa chief judge huko ametutoa anagawa magroup.
Labda kama watu walikuwa wana concentrate kwenye yule sawa Papa Roti alivyokuwa anaelezea, ama maybe the way watu wana tumekula, maybe it wasn't proper.
Baadaye tena tulipoambiwa tuingie, tukaambiwa kwamba tunaendelea, nilifurahi kwa sababu nilikuwa mwanzo nilipata pressure, baadaye ikashuka kidogo. Nilivyokuja nikaja kuambiwa tunaendelea, nikawa nipo vizuri.
Ni Mahanjumati Mkali wa Jiko msimu wa pili, na leo mimi na timu yangu nzima ya Mahanjumati Mkali wa Jiko tumefika hapa Simply Fresh Supermarket kwa ajili ya kutafuta ama kuchukua mahitaji, kufanya shopping ya mahitaji maalum ambayo tutayatumia katika msimu huu wa Mahanjumati msimu wa pili kwa ajili ya washiriki kuonesha maunjonjo, maufundi pale jikoni. Unaweza ukaona jinsi vitu ambavyo vimesheheni hapa, na sisi leo tumekuja kufanya shopping ya maana kuhakikisha kwamba kila hitaji ambalo litahitajika katika Mkali wa Jiko msimu wa pili linapatikana. Lazima tuondoke na mzigo kutokea hapa Simply Fresh Supermarket. Ni fresh kwa sababu kama unavyoweza kuona wewe mwenyewe viko fresh, kwa maana ya kwamba kile ambacho tunakihitaji kwa msimu wa pili tutakipata kwa ufasaha zaidi na kuweza kuachia jukumu washiriki kuweza kuonesha sasa kilichobaki kiwe kwao.
Simply Fresh Supermarket has 4 branches, 3 in Dar es Salaam and 1 in Arusha. The 3 in Dar es Salaam, we have 1 in Oyster Bay, 1 in Masaki in Seacliff Village, and third one is in Aura Mall. And the fourth branch we have is in Arusha. And we are well known for the fresh fruits and vegetables, all the household requirements, all the kitchen requirements, all the grocery lines. We have full range of all the grocery lines and fresh fruit and vegetables. To support this kind of program is to promote the young generations, my brothers and sisters, to prove their skills and making their dream maybe true to becoming a chef in their field of professions or wherever they want to move forward. And that is why we promote this kind of food, competitions or food programs.
Okay, kilichobaki sasa ni kwa washiriki wenyewe, kwa sababu timu Mahanjumati tuko hapa Simply Fresh Supermarket na tayari jukumu la kukamilisha ama kupata mahitaji yale yanayohitajika pale jikoni tayari tumeshakamilisha. Yaani mahitaji yote ambayo yanahitajika pale jikoni sisi tayari tunayo. Kilichobaki ni kwa washiriki wenyewe kuonesha madoido, ujuzi pale jikoni. Mimi sina la kusema, ninachokisubiri ni kuona sasa washiriki wakifanya kazi yao pale jikoni, wakionyeshana ujuzi, ufundi wa mapishi pale jikoni.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas.
Na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Hey. Hello dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni. Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni? Sahani na glasi zote zimevunjika. Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Naam, mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Tumemwona Chief Judge akigawa magroup na kila mshiriki sasa hivi anafahamu kundi lake, right? Yes. Okay, kwa hiyo shughuli iliyobaki sasa hivi ni ufundi pale jikoni katika hatua inayofuata. Lakini pia tulienda Papa Roti ambapo kule washiriki walielekezwa namna ya kuweza kuweka presentation, kusave chakula ambacho kimetoka jikoni na mambo kede kede wameweza kuyapata pale Papa Roti. Mimi ni Suleiman Omari, nikushukuru wewe mtazamaji ambao umekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho ukitufuatilia katika mchakato mzima huu wa kumsaka mkali wa jiko msimu huu wa pili. Mkali wa jiko,
Mapishi yaendelee.
Tukutane kipindi kijacho.